Tunafahamu ya kwamba asli ya mwanadamu na mwanadamu wa kweli ni roho. Roho hizi zilikuwepo kabla ya viwiliwili, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akapenda roho zile zikamilike, akaziweka katika viwiliwili. Lakini leo kilichomkumba mama yetu na dada yetu ni kurudi roho katika asili yake bila ya kiwiliwili. Kwa hivyo mwanadamu halisi ni roho wala si kiwiliwili. Na ndio maana kiwiliwili tunapokizika katika kaburi huanza kuoza na kuliwa na mchanga. Lakini roho ambayo ndiyo mwanadamu halisi yenyewe haifi wala haimaliziki. Na hili ni kwa sababu roho ina rashha, ina aina fulani ya baraka ya Mungu. Na ndiyo pale mara nyingi tunapofungua Qur'ani tukasoma tunakuta thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba Adam umbo, mada, nyama, kisha akapuliza roho yake, kitu katika roho yake. Kwa hivyo roho ni rashha, ni kitu chenye baraka ya Mungu. Kwa hivyo roho haifi, kinachokufa ni kiwiliwili. Ukweli ni kwamba sisi tunasikia kwa roho kupitia kiwiliwili, lakini tunazungumza vile vile kwa roho kupitia ulimi, tunaona kwa roho kupitia macho, na harakati zote za kimaumbile ni kwa sababu ya kiwiliwili. Lakini sisi tunahisi ladha kwa roho kupitia mwili, lakini vile vile tunahisi machungu kwa roho kupitia kiwiliwili. Kwa hivyo raha halisi ni ya roho wala si ya kiwiliwili. Lakini vile vile maumivu halisi ni ya roho wala si ya kiwiliwili. Kwa hivyo mwanadamu asili yake ni roho, na roho ndio mwanadamu halisi. Nakumbuka maneno ya wanazuoni wa kiroho wakituambia, aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha innama anta binnafsi la biljismi insanu, iendee nafsi yako na ukamilishe mazuri yake, kwa hakika wewe ni kwa nafsi umekuwa mwanadamu wala si kwa kiwiliwili. Kwa hivyo ukweli ni kwamba wote tutapitia hatua aliyopitia dada yetu na mama yetu, sote roho zetu zitatoka katika viwiliwili. Pointi muhimu ya kumalizia hapa ni kwamba kuna magonjwa ya kiwiliwili, na penginepo mama yetu ameondoka kwa ugonjwa wao kimwili. Kuna kensa, mkanda wa jeshi, kuna malaria, leo hii kuna korona, naudhu billahi min dhalik. Magonjwa haya yanaposhambulia mwili wa mwanadamu, kikomo chake ni kumuondoa duniani, ni kufanya ile roho au itimie sababu ya roho kujitenga na kiwiliwili, kwa sababu mwili unakuwa umeshakosa sifa ya kuifanya roho iwepo ndani yake. Kwa hivyo roho inatoka katika mwili ule na mtu anazikwa, kiwiliwili kinazikwa. Lakini tunafundishwa ya kwamba vile vile kuna maradhi ya kiroho. Kwa mfano, uongo ni maradhi ya kiroho, kusengenya ni maradhi ya kiroho, al-anania, umimi ni maradhi ya kiroho, husda ni maradhi ya kiroho, kiburi ni maradhi ya kiroho, al-ujbu, kujiona na majivuno, maringo ni maradhi ya kiroho. Ukweli ni kwamba maradhi ya kiroho hayaondoki isipokuwa kwa juhudi kubwa ya mtu kuyaondoa. Na kwa kuwa roho ina sifa ya kubakia milele, haifi, ina maana isipotibiwa na kutwaharishwa itabakia na magonjwa yake kama ilivyokuwa kabla ya kutoka katika kiwiliwili.
Na tunachokisoma kwamba kuna adhabu ya kaburi, uhalisia ni kwamba adhabu zile ni yale maradhi ya kiroho yaliyoishambulia roho yakabakia katika roho na mtu akafa kabla ya kuitoharisha roho yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anatupenda sisi waja wake, na kwa kuwa ameahidi ya kwamba haingii yoyote peponi isipokuwa nafsi yake na moyo wake uwe tohara, atakachokifanya ni kuichukua nafsi na kuitibu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo sharti la kukubaliwa na Mungu ni moyo kuwa msafi, nafsi kuwa safi. Tumekufa, nafsi zetu ni chafu, na Mungu anatupenda. Na uhalisia ni kwamba sisi hatujaumbiwa moto. Khalaqana liyarhamana, Mungu ametuumba ili tuingie peponi. Sasa kwa kuwa kuna watu watakosa sifa za kuingia peponi, watakuwa ni wachafu, itabidi Mungu awasafishe kisha waingie peponi. Ndio pale tukaambiwa dhahabu inasafishwa kwa moto, na kile inavyotiwa kwenye moto zaidi ndivyo inavyong'ara zaidi. Kwa hivyo roho zetu na nafsi zetu vile vile zitasafishwa kwa moto. Ni miaka milioni 1, Allahu a'lam. Mmoja wa kule huko ni sawa na miaka 50,000. Sasa ni nani katika sisi anaweza akavumilia tiba ya Mungu ya kusafisha nafsi zetu na roho zetu kwa moto? Nimalizie kwa maneno ya mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, anasema wa'lamu annahu laysa lihadha aljildi arraqiqi sabrun ala an-nari farhamu anfusakum. E jamaa, zindukeni, fahamuni, kuweni na yaqini ya kwamba ngozi hii nyepesi haiwezi kavumilia moto. Farhamu anfusakum. Kwa hivyo wenye akili ni wale watakaojionea huruma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jaha ya Muhammad na Ahlul Bait alayhimus salamu amuhurumie insha Allah, na sisi vile vile afanye safari yetu kuwa ni nyepesi na atusamehe madhambi yetu. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ighfir laha warhamha waskinaha fil jannah. Allahumma ighfir laha warhamha waskinaha fil jannah. Allahumma ighfir laha warhamha waskinaha fil jannah. Allahumma in kanat muhsinatan fazid fi ihsaniha wa in kanat musi'atan tajawaz an sayyi'atiha. Allahumma ij'al qabraha rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabraha rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabraha hufratan min hufarin niran birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati.